Hii ni Swagile kutokea jijini Arusha na mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas, niko na Kizazi OG kutoka kwenye Kizazi Katili, sasa hivi wanajiita Kizazi OG, na kiongozi wa Kizazi OG ni Captain Kenyonyo ambaye amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, wakiweka wadudu kwenye cover unamuona katokea yeye Kenyonyo. Mambo vipi mzee?
Mambo ni safi kabisa.
Mambo mazuri kila sasa.
Kila sawasawa na inakuwa imemwagiliwa bila mizizi, au sio?
Ah, nini hiyo tena inakuwa imemwagiliwa bila mizizi?
Zinakuaga.
Miti au ni nini?
Nakuaga hiyo.
Okay, sawa. Kenyonyo, jana tuliwaona mkiwa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda, na wewe ulikuwa unaongoza kundi la vijana ambao mnajiita wadudu. Kilijiri nini kwa siku ya jana? Maana ilionekana klipu fupi na kama kuna maelekezo ambayo alikuwa anawapa.
Nadhani tulienda kwa mheshimiwa kama inavyotakiwa. Tulitakiwa tumuone mheshimiwa atupe ratiba na ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya, na tumsikilize yeye ili tuweze kupata vitu vingine, ili na yeye aweze kuongea kwamba aweze kupata vitu vingine kutoka kwa Kizazi OG au kwa wadudu.
Okay. Kwa hiyo kwa siku ya jana kwanza mliendaje na aliwapokeaje?
Alitupokea tu vizuri, nadhani tulienda akatupokea vizuri, na sisi wote tuliongozana kabisa bila shida, bila tatizo, na tuliongozana kwa mkuu au mheshimiwa.
Kitu ambacho unakikumbuka ambacho alikisisitiza sana mkifanye kilikuwa ni nini?
Nadhani alisisitiza kwamba tutafute pesa. Pesa ndio kitu cha kwanza kabisa. Tutafute hela ili tuweze kufanya mambo mengine kama yanavyotakiwa.
Kingine ya kwamba mtafute pesa kwa njia halali au kwa kukaba.
Tutafute pesa kwa njia ya halali, halali kabisa. Ili nchi yetu iendelee kuwa na maendeleo na amani, kuwa na amani, kuwa na maendeleo katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Jina la wadudu litumike kama AKAK, lakini nyinyi mjijue ya kwamba nyinyi mmeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ambao ni amani na upendo.
Jambo la pili, tutafute hela.
Kabisa.
Kwa tukija kukutana mje na mpango wa nini? Wa kusaka hela. Niambieni bana Makonda, chaka letu lile pale. Ukitufungulia mlango sisi tumefanya nini? Tumetoboa. Mimi nifungue mlango, wanangu mtoboe.
Kitu gani kingine ambacho labda mkuu wa mkoa aliwaeleza Kenyonyo ambacho mnatakiwa kukifanya?
Nadhani mheshimiwa alitaka sisi tusijiite wadudu, lakini sasa imekuwa ni fedheha. Sisi hatuwezi tukaacha kujiita wadudu, ni watu ndo wanatuita wadudu, na sisi hatuwezi tukakataa, kwa sababu kila mmoja amekariri hiyo. Yaani kila mmoja amekariri. Kila muda muda ni mbaya mbaya, ni mautamu tamu, maudambu dambu nini, ni maududududu tu, au sio bwana?
Yeah.
Yaani hilo hawawezi wakaacha. Kwa hiyo lazima waite wadudu. Na mbona wengine wanajiita simba?
Yeah.
Wengine wanajiita yankila, wengine wanajiita sijui bastikila, sijui tembo.
Yankila, tembo. Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho. Lakini kwa sisi, sisi ni wadudu, lakini itakuwa ni fedheha sana.
Wadudu safi.
Wadudu safi. Kwa hiyo itakuwa ni fedheha sana yani.
Kwa hiyo kujiita wadudu ni safi, yani kuacha ni fedhea.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Wadudu tusio na madhara. Wadudu wanaweza wakageuka kuwa tiba, unajua.
Wadudu ambao tuna dhambi.
Tunatakiwa aelewe.
Sisi ni wadudu safi, wadudu wa Mungu. Mheshimiwa atusamee sana. Si tunachoomba mheshimiwa tusamee sana. Na sisi hatuwezi kujiacha kujiita wadudu. Na ni brandi.
Yeah.
Kwa hiyo brandi lazima ipande juu. Brandi haiwezi kashuka chini hata siku moja. Na brandi yetu lazima ipande juu.
Mkuu wa wadudu
Mimi ni mkuu wa wadudu wote
umejitangaza mwenyewe.
kabisa, uhakika.
Uhakika anayebisha
Kwani mimi namuogopa nani? Mimi simuogopi mtu yoyote yule, na mimi najiita mdudu.
Wanaopinga unawaambiaje? What?
Sasa kwa watu wana mind wanasema kwamba wewe sio mdudu.
Wana mind wao, waache wa mind tu.
Kwa hiyo wadudu wakawa wakijua wewe ndio kiongozi wao.
Yeah.
Anaibisha?
Anaibisha abisha. Yaani anaibisha abishe na atajibishia yeye mwenyewe.
Lakini Wewe ndo kiongozi?
sio kwangu. Mimi ndo kiongozi Nikisema wao ndo wanaitika sasa.
wa wadudu. Kwa hiyo ndo ishara kwamba wewe ndo kiongozi.
Yeah. Ukweli, yani huu sikufichi.
Na ndo maana jana ulikuwa unaongoza pale.
Na ndo maana mimi ninakaa mbele. Kwa sababu najua ataongea kitu tofauti.
Kwa hiyo ndo unawasimamia wadudu.
Mimi ndo nawasimamia.
Na ndo maana umetoa tamko la kukataa jina la wadudu lisifutwe.
Kabisa.
Wadudu ni kila saa saa.
Wadudu ni kila muda muda, sio kila saa saa, ni kila muda muda.
Na wadudu ni watu
Ni mbaya.
Sasa ni mbaya mbaya yani ni ile moto moto, ile ni ule maudambu dambu moto moto, yani mambo ni hivi, yani mambo yameiva. Nikwambia nini? Mambo yameiva, mambo ya kweli yameshaiva. Sasa inatokota imeiva kabisa. Ni dawa.
Ya,
Sasa Wakati jana anasema msijiite wadudu, yeye alikuwa ana maana gani?
dawa ya kila mtu.
Labda nyinyi mlielewa kwa nini alikuwa anasema msijiite wadudu.
Sisi tulichoelewa kwamba yani wamechukulia wadudu ni tafsiri mbaya. Kwamba wamerefer back matumizi ya wadudu au vitu walivyokuwa wanafanya wadudu, kwamba ni historia mbaya, kwamba walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanafanya vitu ambavyo havifai. Ila hapana, wadudu kama wadudu, sisi tunapo, hii ni brand, na tunapobrandisha wadudu, yani tunatoa kuna ule ubaya, tunaweka kuna uhalisia mzuri, ambapo ukisema Simba, kuna Simba anafahamika anaishi mjini, hamna Simba anaishi mjini, lakini Simba alio trend mjini ni tofauti wa wapi? Wa porini. Kwa hiyo tunaposema tunajiita wadudu, haimaanishi kwamba wadudu ni wabaya, hapana. Wadudu ni watu safi.
Sasa mbona pale wakati yeye anasema hivyo mnaonekana kukubali hilo, hamkuwa tayari kusema kwamba hamtojiita? Yaani mnaonyesha kwamba mko tayari kuacha kutumia hilo neno wadudu.
Lakini
Alikuwa na mambo mengi sana jana, ukiangalia kupata muda wa kuongea na yeye sana ukuwepo. Yaani tulipata muda mchache sana wa kuongea na yeye. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa anasema na watu ni wengi, kwa hiyo kuna wengine wanaitika, wengine wanajua pale kila mtu ana lake jambo. Sasa kwa sisi tulisema kwa sababu tuna kikao naye Jumanne tena. Hiyo kwenye kikao tutamueleza vizuri kwamba sasa nyuki hawezi acha kutengeneza asali atengeneze sumu. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo asali itazidi kutengenezwa. Yeah.
Jina litabakia kuwa hivyo.
Yeah, kabisa.
Ila mengine yote yanaweza akarekebishika kwa vijana.
Mambo mengine yote yanakuwa safi kabisa. Yeah. Na wadudu wanakuwa safi.
Yanakuwa yote safi.
Sababu huwezi kuwa wadudu safi alafu watengeneze asali chafu. Kwa hiyo kutengeneza brand ni kazi ngumu. Kwa hiyo sasa kwa vile tunaitwa, tuendelee tu kuitwa, lakini sisi ni kizazi OG. So sisi ni wakiita wadudu ni wadudu wazuri tu, sisi tuseme ni nyuki tunatengeneza asali.
Kwa jinsi mlivyovaa hivyo, unahisi kwamba mtu anaweza akahisi kwamba mnaweza kuwa mna agenda serious ambayo inapaswa kusikilizwa na mkuu wa mkoa?
Ya, kwa sababu hata hivi tulivyovaa ni kodi ya nyimbo yetu mpya iko YouTube. Inaitwa Baba la Baba.
Inaitwa Baba la Baba.
Kila kitu kina sababu So nadhani hata ajenda yetu tutakayoandaa sisi ni ajenda tofauti kuliko na vijana wengine watakaoenda pale.
kabisa.
Sisi tuna ajenda yetu ni nzuri na tuna surprise ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa sana vya kufanya hiyo siku.
Umesema kuna nyimbo ambayo iko YouTube ambayo mmevaa hivi. Tupate kidogo alafu pia tutaonyesha kile ambacho nakieleza kupitia YouTube.
Sisi tumekosa sote, tunahitaji msamaha. Msamaha.
Ngori, tuko na kizazi OG hapa au Mr. Kenya unasemaje? Ni mwendo wa kuwanyorosha mtaa kwa mtaa, yani mwendo wa
Kuita yenyewe.
Ahe.
Sisi tumekosa sote, tunahitaji msamaha. Msamaha. Sisi tumekosa sote, tunahitaji msamaha. Msamaha.
Uliosema ndio baba, tulikwenda sio, tuliuma kwenda church ila club tenda mbio, tushasahau verse, tushasahau mapambio, tushasahau kwamba baba wendo kimbilio na
akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiyo Mungu mwenye baraka zote.
Ukisema utatubariki hakuna atakayezuia, kwani wewe ndio Mungu mwenye baraka zote.
Ukiomba Kwa Muumba tunazalisha wa
Basi unajenga na mijumba, ukiomba kwa Muumba sana kuepusha na ndumba, ukiomba kwa Muumba yani hawezi kuyumba. Sisi tumekosa sote, tunahitaji msamaha.
Si tumekosa sote, tunahitaji msamaha.
Kizazi OG baba la baba.
Kizazi OG
Na mtu anaipataje YouTube?
Ya YouTube unaandika tu Kizazi OG baba la baba. Ya unakutana na nyimbo hapo, ni video na imefanyika kiasili asili.
kuisha yenyewe.
Kila siri.
Nadhani hata ukiangalia hivi, huu ni mfano. Ukiingia kule kuna vitu vingine vizuri zaidi utaona.
Okay, anaitwa Kenya hiyo, na hii ilikuwa ni Swagire kutokea Arusha, kipindi ambacho kinawapa nafasi vijana wa Arusha kuonyesha swaga zao, kuonyesha vipaji vyao.
Ya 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 yo.
Unaweza ukawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Kizazi OG, na mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumbi Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Sasa kuna
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.